Basi huyu msela yeye anakuja kupewa kazi ya kumlinda mke wa bosi, yani kama vile house boy. Basi huyu mke wa bosi anatokea kumpenda kinoma huyu msela, na huyu mke wa bosi bibie jina lake anaitwa Lilian, halafu huyu msela house boy jina lake anaitwa Evans. Basi huyu tajiri unaambiwa yeye ana pesa kinoma mpaka anatamani kujiteka, na huyu mzee ni mafia kinoma, unaambiwa jina lake anaitwa Don Pedro. Na huyu mzee tajiri basi kamlazimisha huyu binti Lilian aolewe na huyu mzee. Basi mzee akasafiri na akamwacha huyu binti na huyu mshikaji house boy. Basi huyu mke wa tajiri akaja kujikuta anampenda kinoma huyu house boy. Wanaingia kwenye mahusiano halafu wanapendana kinoma, unaambiwa. Basi mke wa bosi unaambiwa yuko tayari kumpa kila kitu msela. Mara ghafla bosi anakuja kurudi na unatokea bonge moja la mchezo, panakuwa patamu kinoma, utazame. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, changia topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye komenti. Eti ikitokea nchi imeuzwa halafu raia inatakiwa tugawane pesa, kila raia atachagua kiasi cha pesa ambacho anataka, halafu anatengenezewa pasipoti pamoja na visa na anachagua kwenda nchi ambayo yeye anataka. Je, wewe utataka shingapi? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote nitavisoma na vitasikika live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu mzee anaitwa Don Pedro. Basi huyu mzee amelala majira ya usiku, anakoloma kinoma unaambiwa. Lakini huyu mzee basi unaambiwa mzee ana pesa kinoma mpaka anatamani kujiteka. Basi huyu mzee amelala na binti mmoja mdogo tu, yani kwa sababu ana pesa. Basi huyu mzee majira ya usiku anakoroma kinoma, na huyu binti jina lake anaitwa Lilian. Basi anashangaa tu huyu mzee anavyokoroma, na huyu mzee anakoroma mikoromo ya dunia nzima unaambiwa. Basi majira ya asubuhi kuna pambazuka na huyu mzee anaamka. Basi mzee Don Pedro ana pesa kinoma mpaka anatamani kujiteka, alafu na huyu mzee ni mafia kinoma. Na basi baadaye mzee yupo kwenye hii gari jeupe na kuna huyu mshikaji anakuja kushuka kwenye hili gari jeusi, jina lake huyu mshikaji anaitwa Evans. Basi anakuja anakamata boksi limejaa pesa ya kutosha kwa huyu mzee, na huyu mshikaji Evans kuna mahala ametumwa apeleke hii pesa, ni ofisini kwa huyu mzee mafia. Basi baadaye baada ya mshikaji kuleta hii pesa, bosi anamsifia kinoma huyu mshikaji Evans, anamwambia Evans, yani we ni mwaminifu kinoma, yani we Evans ni kijana umenyoka rula. Basi baadaye mshikaji Evans akaondoka. Basi huku upande wa pili pana huyu binti Lilian. Huyu binti ni mke wa yule mafia. Basi amekuja kumtembelea baba yake, na baba yake na Lilian hali yake ni mbaya kinoma unaambiwa. Basi binti Lilian yeye akawa anambembeleza tu baba, na basi baba akawa anamwambia binti, we kubali tu kuolewa na yule tajiri kwa sababu yule tajiri ana pesa kinoma. Lakini huyu binti Lilian ukimtazama yeye ni kama vile hataki kuolewa na huyo tajiri. Basi baadaye binti akawa anaondoka nyumbani kwa baba. Huku upande wa pili kuna huyu mshikaji Evans yuko na mwanae. Basi mshikaji Evans ile anamchana mwanae kwamba unajua bosi, yani bosi ananiamini kinoma mpaka huwezi kuamini. Hapa ninavyokuambia sasa hivi, basi bosi kanigea mipesa ya kutosha nipeleke sehemu, na baada ya kupeleka hizi pesa kwa uaminifu, basi bosi ananikubali hadi sio poa. Basi mshikaji yakawa anaendelea kumsimulia mwanae jinsi ambavyo bosi anamkubali. Basi huku upande wa pili ni kwa huyu bibi Lilian. Bibi Lilian anakuja kumweleza urafiki yake kwamba unajua baba anataka mimi niolewe na ule mzee Don Pedro kwa sababu yule mzee Don Pedro ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Kwa hiyo baba anataka mimi niolewe na yule tajiri, lakini mimi unajua staki. Basi huyu rafiki yake na Lilian akamwambia wewe usijali, kwa sababu yule mzee ana pesa, atakuwa anakupa kila kitu mimi nakwambia. Yani wewe kubali kuolewa naye tu, yani hata usijali. Basi huyu binti anasema hapana, maana yake yule mzee kanizidi umri, halafu yule mzee mimi sina hata hisia naye ujue. Basi huku upande wa pili kwa huyu mzee tajiri Don Pedro akampigia simu Evans ili wakutane ofisini. Basi kweli baadaye Evans anakuja kukutana ofisini kwa huyu mzee, na basi huyu mzee anasema Evans ni mwaminifu kinoma, na huyu mzee kuna jambo moja la muhimu kinoma anahitaji kumwambia Evans. Basi mzee anasema atasafiri kwa muda kama wa wiki mbili. Basi anamwomba Evans awe mlinzi wa mke wake na huyu mzee yule binti Lilian, kwa sababu mzee ataondoka kwa muda kama wa wiki mbili. Basi anamwomba huyu mshikaji kwa sababu ni mwaminifu kinoma, huyu mshikaji akamlinde mke wake na huyu bosi kama vile house boy. Basi Evans aende akamlinde Lilian kwa muda wa wiki mbili. Basi huyu Mshikaji Evans akaja kumwambia mwanae kwamba yule mzee tajiri amesema anasafiri na amenipa mi kazi ya kwenda kumlinda demu wake Lilian, mimi niende kufanya kazi kuhakikisha huyu binti Lilian aondoke pale nyumbani kwa huyu mzee. Basi mshikaji wake na Evans akamwambia wewe usijali, wewe nenda kapige hiyo kazi. Basi huko nyumbani ni kwa huyu mzee Don Pedro, huyu mzee mafia. Basi anamwaga huyu binti Lilian atasafiri kesho na atakaa kwa muda wa wiki 2. Basi mzee anasema hataki kabisa kuona binti anaondoka hapa mjengoni, yani hata kwenda kumsalimia baba yake binti Lilian haruhusiwi. Basi kweli siku ambayo inafuata mzee anakuja kumkaribisha Evans kwamba Evans ndiye atakuwa anamlinda huyu binti Lilian hapa ndani. Sasa mara ghafla huyu binti Lilian anavyomtazama huyu mshikaji Evans, basi binti Lilian yeye anadata kinoma na huyu mshikaji kwa jinsi ambavyo anaonekana tu. Basi binti anamkubali kinoma huyu mshikaji, unaambiwa. Basi binti akawa anamtazama tu huyu mshikaji, na huyu mzee ndio anakuja kumtambulisha binti kwa Lilian kwamba huyu mshikaji jina lake anaitwa Evans na huyu mshikaji ndiye atakuwa anakulinda hapa mjengoni. Basi binti Lilian ile akawa anamtazama tu huyu mshikaji, na ndipo ikabidi amlete huyu mshikaji mpaka hapa chumbani, na anamwambia huyu mshikaji Evans, hiki ndio kitakuwa chumba chako. Basi baadaye binti anazama chumbani, anasema da, yani yule mkaka ni handsome kinoma, yani yule mkaka natamani kama ningempata anipelekee moto, manake namkubali kinoma. Da, yani yule mkaka natamani kama hata anipelekee moto hivi hata sasa hivi. Basi mshikaji Evans akiwa chumbani, bosi anakuja anamsisitiza Evans amlinde kinoma mke wake, kwa sababu moja, huyu ni mke wake, na mbili, mzee anampenda kinoma huyu binti, na tatu, ole wake mtu yoyote ule amguse huyu binti. Na huyu mzee anamwambia Evans, chakula chako kipo tayari na mimi naondoka hapa mjengoni. Basi kweli huyu mzee Mafia Don Pedro anakamata mabegi akawa anatoka hapa mjengoni, na ile anamkumbatia mkewe Lilian. Basi baadaye mzee anaondoka, na basi baadaye mzee kaondoka, binti ikabidi ampakulie msosi huyu mshikaji Evans. Basi mshikaji amepewa msosi ya matunda ale, lakini mshikaji hata hali. Basi bibie akamwambia wewe hata usiogope, mimi sijatia kitu humo, wewe kula tu. Da, lakini mshikaji yeye anahofia kinoma. Basi baadaye mshikaji Evans kagoma kula ya matunda akaamua kuondoka, na huyu dada Lilian akabakia sebreni. Basi mpaka majira ya usiku huyu dada Lilian amekaa sebreni anatazama TV tu. Basi mshikaji amepewa kazi ya kumlinda bibie, anauliza bibie mbona hajalala. Basi bibie anaonekana kama ana huzuni kinoma, na bibie anasema kuishi hapa ndani, yani hapa ndani kwake imekuwa huzuni kinoma, yani hapa ndani kwake imekuwa kama ni msiba. Binti anasema anajihisi maumivu kinoma, maana yake yeye hakupenda kuwa hapa ndani. Basi mshikaji Evans ikabidi amwambie binti usiku mwema, na baadaye mshikaji Evans anakuja kumpigia simu rafiki yake, anamueleza kile kilichotokea, na anamwambia kumbe huyu binti inaonekana yeye hapendi kuwa hapa ndani, ni kama analazimishwa, alafu huyu binti inaonekana kama ana huzuni kinoma. Basi mshikaji Evans yeye akawa anaongea na rafiki yake kwenye simu. Basi na huyu binti Lilian yeye akawa anampigia simu rafiki yake kwamba yeye ni kama vile hapendi kuwa hapa ndani, lakini kuna mlinzi kaachiwa amlinde. Basi binti yeye anamkubali kinoma huyu mlinzi yani. Basi bibi Lilian anakuja kuongea na rafiki yake kwenye simu na anamwambia, yani namkubali kinoma huyu mlinzi ambaye nimeachiwa anilinde, yani natamani kama huyu mkaka anipelekee moto hata sasa hivi, halafu baadaye nitaenda kutubu hizi dhambi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Siku inayofuata huyu binti Lilian anatoka, lakini huyu mshikaji Evans mlinzi anamwambia huyu binti Lilian hauendi kokote. Anamuuliza binti anaenda wapi? Basi binti anasema mimi naenda kumsalimia baba, lakini huyu mshikaji Evans anasema mimi nimepewa maagizo kwamba hauruhusiwi kutoka hapa, hauruhusiwi hata kwenda kumsalimia baba yako. Basi binti Lilian yeye anakasirika kinoma na anaumia kinoma, anataka kuondoka. Basi binti Lilian akataka kumpiga huyu mshikaji, na huyu mshikaji basi anamzuia mkono binti, anamwambia binti wewe hauondoke hapa mjengoni. Basi binti akawa anamtazama mshikaji kwa huruma kinoma, lakini mshikaji anamwambia bibi hauendi kokote. Basi bibi akawa anamuomba kinoma mshikaji aende kumsalimia baba, lakini mshikaji akamwambia binti hauendi kokote. Basi binti ile akawa anazama chumbani analia tu, na anampigia simu baba yake kwamba baba, huwezi kuamini nimezuiliwa kuja kukuona. Basi baba, mimi nitakutumia tu pesa, lakini kuja kukuona nimezuiliwa. Na basi bibi anaongea na simu huku akiwa na huzuni na analia kinoma, na huyu mshikaji Evans anamtazama bibie na anamuonea huruma. Basi baadaye bibie baada ya kuzuiliwa amekaa kinyonge kinoma, anahuzunika tu, na huyu mshikaji Evans anaendelea kumtazama bibie na anamuonea huruma. Basi baadaye Evans ikabidi aje kumtazama bibie, lakini Lilian anasema hataki kuongea na Evans kwa sababu Evans amemzuia bibie asiende kumtazama baba yake. Basi binti anakasirika kinoma mpaka anaamua kuondoka sebleni. Binti anamchukia kinoma huyu mshikaji, anasema wewe umenizuia mimi nisiende kumuona baba yangu. Lakini mshikaji anasema mimi nafanya wajibu wangu na ninafanya hivi kwa sababu wewe tayari umeshaolewa na Doni, na Doni hataki wewe uondoke hapa Mjengoni. Basi mshikaji Evans anasema mimi nafanya kazi yangu, mimi nafanya majukumu yangu. Basi huyu dada Lilian analia na bibie anahuzunika kinoma. Bibie anaendelea kumlaumu Evans eti ndio kamzuia. Basi mara ghafla bibie anavyomsukuma Evans akaja kujikuta wanapeana kisi, afu hao wawili wanapeana kisi moja zito kinoma. Basi baadaye mshikaji Evans anakuja kushtuka, ha, hivi nimefanya nini na mke wa bosi? Basi mshikaji Evans ile ikabidi aondoke, anazama chumbani anawaza tu, hivi nimefanyaje na mke wa bosi? Na huku mke wa bosi yeye anaendelea kuhuzunika kinoma, amezuiliwa kuondoka hapa mjengoni. Basi mshikaji Evans akaona hapana, hapa mpaka nichunguze nijue kwa nini huyu mke wa bosi anazuiliwa kuondoka hapa ndani. Basi baadaye Evans akaja kupewa hii document na huyu dada, na hii document ina taarifa za huyu mke wa bosi Lilian. Basi baadaye Evans anakuja kwa Lilian na anakuja kumwambia, kumbe nimeshajua umelazimishwa kuwa kwenye haya mahusiano, umelazimishwa kuwa kwenye mahusiano na huyu tajiri Don Pedro. Kuwa naye kwenye mahusiano sio kwa kupenda kwako, ni umelazimishwa. Embu niambie ukweli basi Lilian. Basi huyu mke wa bosi bibi ya Lilian ndio akaanza kumsimulia huyu mshikaji alivyokutana na huyu tajiri. Ilikuwa ni siku moja binti alikuwa anapita zake huko mtaani, mara ghafla ndio akamwona huyu tajiri yuko na hawa vijana wake. Basi huyu mzee tajiri akavuta tu binti afu akamwambia, we binti, yani mimi nimekuelewa kinoma, nataka tukacheze game night. Ha, basi binti ile akawa anashangaa tu, huyu tajiri mbona ni waovyo kiasi hiki? Basi binti akawa anagombana kinoma na huyu tajiri, na mara ghafla baba yake na binti akawa anakuja. Basi baba anauliza nini kinaendelea. Basi binti yakawa anaondoka akamwambia baba taonana nyumbani, na akamwacha baba akaendelea kuzungumza na huyu tajiri. Basi baba yake na binti baada ya kuzungumza na huyu tajiri, na huyu tajiri akamwachia namba baba yake na Lilian kwamba mzee, kwa chochote kile ambacho unahitaji chukua namba yangu ya simu hii hapo, utanipigia. Basi baadaye baba yake na binti akawa anarejea nyumbani na akawa anamfariji binti yake kwamba usijali, achana na yule mzee, ni mzee tu ambaye ana tabia mbaya, na sometime Mungu pia anaweza kukubariki kupitia watu wenye tabia mbaya. Basi siku ambayo inafuata huyu mzee anaamua kwenda kumtembelea huyu tajiri, anakuja hapa ofisini kwa Don Pedro. Basi huyu mzee anashangaa tu hapa ofisini kwa huyu tajiri. Basi baba yake na Lilian mara ghafla anazungumza na huyu tajiri, na huyu tajiri akamgea furushi la pesa na shangazi kaja limejaa mipesa kama yote unaambiwa. Na huyu tajiri Don Pedro anasema anahitaji kitu kimoja tu, anahitaji kumuoa mtoto wake na huyu mzee. Basi mzee amepewa fuko limejaa kama naira milioni 10, na baadaye mzee anakuja kurejea nyumbani kwa binti yake. Anasema nilikwenda ofisini kwake tu yule mzee kanipa mipesa ya kutosha kiasi hiki, alafu yule tajiri anataka kitu kimoja tu, anataka kukuoa wewe. Basi huyu binti Lilian akamwambia baba, hapana, mimi siko tayari. Lakini mzee anasema binti yangu lazima uolewe, manake yule Don Pedro ana mipesa kinoma, binti yangu wewe kubali kuolewa naye. Lakini huyu binti Lilian yeye anagoma, manake huyu binti Lilian basi unaambiwa yeye hana hata hisia kidogo na yule tajiri. Basi binti akawa anagoma kwamba baba, mimi siko tayari kuolewa na yule tajiri. Lakini baba anasema niamini mimi baba yako, nenda kaolewe naye. Lakini mara ghafla wanakuja kuvamiwa hapa mjengoni, wanaingia wa majambazi na wanakuja kunyang'anya hizi pesa zote ambazo mzee kapewa na yule tajiri. Basi baadaye mzee ile anawaza tu, na baadaye mzee akadondoka kwa presha mara ghafla chini huyo. Basi mzee baadaye anakuja kukimbizwa hospitali na hali yake ni mbaya kinoma. Basi mara ghafla akiwa hapo hospitali, huyu mzee tajiri Don Pedro anakuja kumtembelea huyu mzee. Basi na bibi Lilian anakuja kumletea chakula mzee. Binti Lilian yeye analalamika kinoma kwamba baada ya kumpa pesa baba yangu tu tumeshavamiwa pale nyumbani, tumeibiwa zile pesa na hali ya baba yangu ni mbaya kinoma na sijui kama atapona. Lakini huyu mzee tajiri anasema yeye ajali, anachotaka ni kumuoa huyu binti, na kama binti hataki kuolewa na huyu Doni, basi huyu Doni anachotaka ni pesa zake. Lakini kumbuka tayari zile pesa wameshaibiwa, afu na baba yake na binti hali yake ni mbaya kinoma, na binti ajui atafanyaje. Na huyu mzee Doni anasema kama binti hataki kuolewa na huyu tajiri, basi huyu mzee tajiri anataka pesa zake, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Basi baba ikabidi amwombe binti akubali tu kuolewa na huyu tajiri, manake hizo naira milioni 10 hawawezi kulipa. Basi kweli baadaye siku ambayo inafuata binti anakuja ofisini kwa huyu tajiri Don Pedro, anakubali kuolewa na huyu mzee, lakini kishingo upande kinoma, manake binti yeye hata ampendi hata kidogo huyu mzee, yani hana hata hisia naye. Basi huyu mzee anasema ukiolewa na mimi binti, mimi nitakupa kila kitu. Basi baadaye binti akakubali na akaondoka hapa ofisini. Basi binti hii hadithi yote anamsimulia huyu mshikaji Evans jinsi ambavyo binti alilazimishwa kuolewa na huyu mzee tajiri, kwa sababu huyu mzee tajiri alisema binti kama atagoma kuolewa na huyu mzee lazima alipe pesa hizo naira milioni 10, na la sivyo basi watauawa. Basi binti ikabidi tu akubali kuolewa na huyu tajiri. Basi mshikaji Evans yeye akawa anamwonea huruma kinoma bibie anavyomsimulia hii hadithi. Da, basi mshikaji Evans ile akawa anahuzunika tu, anamwonea huruma kinoma huyu bibie Lilian. Basi bibie Lilian anamwomba kinoma mshikaji Evans amsaidie, na binti Lilian anasema Evans, wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Basi baadaye Evans anakuja kuzungumza na mshikaji wake kwamba yule dada ananiomba msaada mimi, kumbe kalazimishwa kuolewa na yule tajiri. Basi huyu mshikaji wake akamwambia usiogope, hata kama ule mzee tajiri, huyu binti wewe pita naye, wewe mle tu mwanangu, hata usiwaze wala cha nini. Wewe vikao vyetu wanaume si unahudhuria, wewe huyu binti kula alafu pita hivi. Lakini Evans anasema hapana, mimi nataka nichunguze nani alimuibia pesa baba yake na huyu binti Lilian baada ya huyu baba kupewa pesa na yule tajiri. Basi kweli mshikaji Evans anakuja kuzungumza na baba yake na Lilian ajue kilichotokea baada ya kupewa zile pesa na yule tajiri. Basi baba yake na Lilian naye pia anahuzunika kinoma, anasema tu baada ya kupewa pesa na huyo tajiri pesa zikaja kuibiwa. Basi mzee alikuwa hana namna, ikabidi akubali tu kumruhusu binti yake akaolewe na tajiri licha ya kwamba hakutaka. Na basi baadaye mshikaji Evans anakuja kurejea kwa bibi Lilian, na bibi Lilian amekaa kihuzuni kinoma hapa mjengoni kwa huyu tajiri. Basi bibi Lilian ile anawaza tu. Basi mshikaji Evans ile akawa anamfariji bibie na anamuonea huruma kinoma. Na baadaye majira ya usiku yanaingia, mshikaji Evans anaingia ndani kulala. Basi mshikaji akiwa ndani amelala, mara ghafla mshikaji akiwa amelala anashangaa huyu dada mke wa bosi Lilian basi anakuja kwa mshikaji Evans, na huyu bibie amesema yeye amekabwa kinoma, yani ana upwili wa dunia nzima. Basi anamwomba huyu mshikaji Evans ampe chochote kitu. Basi huyu mshikaji Evans anagoma, lakini huyu dada Lilian anakuja kumwambia Evans, unajua mimi nakupenda kinoma, yani mimi nikikuona wewe naona kabisa zinanicheza hivi, mimi nakukubali kinoma Evans, naomba usinikatae. Basi kweli huyu mshikaji Evans huwa anahudhuria vikao vyetu wanaume kwa hii mitego ya bibie. Basi mshikaji leo akapita na bibie na alimpelekea moto wa dunia nzima unaambiwa. Basi majira ya asubuhi bibie akawa anaondoka, na baadaye bibie yupo kwenye swimming pool ile anaogelea tu. Basi mshikaji anaendelea kutazama mzigo wa tajiri. Basi mzigo wa tajiri unaambiwa umenona kinoma. Basi baadaye huyu mke wa bosi Lilian anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba yani shosti, basi huwezi kuamini nimelala na yule mlinzi. We, yani yule mlinzi amenipelekea moto yule baba, nimejisikia raha dunia nzima unaambiwa. Yani namkubali kinoma yule mlinzi, anapeleka moto yule baba hadi sio poa. Na basi baadaye Lilian akaamua kurejea mjengoni, na baada ya kurejea hapa mjengoni bibi Lilian basi wapo karibu kinoma na mshikaji Evans. Sasa hivi hawa wawili wanapendana kinoma. Evans anampenda kinoma huyu mke wa bosi, na mke wa bosi basi anampenda kinoma Evans, mpaka huyu mke wa bosi anamwomba Evans kama inawezekana amtoroshe hapa mjengoni. Basi hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma, ile wakawa wanafurahia tu, wakawa wanacheza michezo ile wakiwa kwenye ndinga, basi wanafurahia hadi sio poa, kati ya Evans pamoja na huyu mke wa bosi Lilian. Basi baadaye mzee baba hawa wawili wapo kitaa ile wanajiacha tu, yani wanafurahia mpaka mzee baba huwezi kuamini, natangaza hapa naona wivu tu, na mimi nikatafute mke wa bosi tupendane sasa. Basi baadaye wakawa wanapiga huku tizi wanakimbia, yani hao wawili wapo karibu, alafu wanapendana upendo dunia nzima amnaga. Basi ile baadaye wametoka kupiga tizi wanakuja kurejea mjengoni, mara ghafla ile wanakuja kuingia hapa mjengoni, kumbe huyu bosi mafia Don Pedro amesharudi, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma unaambiwa. Basi bosi ile akawa anampokea mke wake na ile anafurahia tu anazama mjengoni. Basi bosi hata hajamaliza wiki mbili amesharejea mjengoni, na basi baadaye bosi anamwambia mke wake Lilian hata asiwazi akae hapa sebreni atazame filamu. Mara ghafla kumbe huyu bosi matukio yote ambayo Lilian alikuwa anafanya na huyu mshikaji Evans, bosi humdani kategesha kamera za siri, kila kitu kilikuwa kinaonekana, na ndio leo vinakuja kuonekana kwenye TV hapa. Basi bibie Lilian unaambiwa kafumwa, na bibie Lilian anachezea vitasa kinoma kwa huyu tajiri. Basi mshikaji Evans akawa anamwonea huruma bibie, na mshikaji Evans anajaribu kumtetea bibie Lilian. Basi mshikaji Evans aliwabonda kinoma walinzi wa huyu mzee pamoja na mzee mwenyewe, na baadaye Evans basi akaamua kuchomoka na huyu dada Lilian, akaamua kusepa naye. Basi mshikaji Evans anakamata gari anasepa na huyu mke wa bosi Lilian, na bosi anatuma vijana waende kumtafuta huyu mshikaji Evans pamoja na Lilian mpaka wakamate. Basi mshikaji Evans anakuja kwa huyu rafiki yake akiwa na huyu dada Lilian. Basi Evans anakuja kuomba hifadhi hapa ndani kwa huyu mshikaji. Basi akiwa majira ya usiku, mara ghafla kikosi cha ule mzee kinakuja hapa ndani kinamtaka Evans. Basi Evans anawabonda kinoma vijana wa huyu mzee, hao vijana wanapigwa hadi sio poa, na baadaye Evans anaamua kuondoka na Lilian. Basi anatoroka naye na anakuja kumleta sehemu nyingine mbali kabisa pande hizi. Basi na huyu dada Lilian anakuja kumweleza anampenda kinoma Evans, anamwomba Evans asije akamwacha huyu dada, manake huyu dada Lilian msaada wake mkubwa ndio huyu mshikaji Evans. Basi Evans anasema atapambana kinoma.
Noma mpaka atakavyokuwa na huyu dada Lilian. Basi huku washikaji wanakuja kurejea kwa bosi kwamba wameshindwa kumkamata yule mshikaji Evans. Basi bosi yeye analani kinoma, yani vijana wote hawa mmeshindwa kumkamata mtu mmoja tu, basi nyinyi maboya tu. Basi bosi anasema sasa hivi kilichobaki tunaenda kumteka baba yake na Lilian mpaka tumpate Lilian. Basi kweli huyu mzee Don Pedro ni mafia kinoma, huwezi kuamini. Anakuja kumteka baba yake na Lilian, na huyu mzee tajiri anampiga kinoma baba yake na Lilian, huwezi kuamini. Basi na huku upande wa pili Evans pamoja na Lilian wao hata hawajui na mipango yao, sasa hivi wanapanga kutoroka. Mara ghafla Evans anakuja kutumiwa video kwenye simu, baba yake na Lilian ametekwa, na huyu mzee tajiri mafia anasema kama binti anamhitaji baba yake, basi binti Lilian lazima aende kujisalimisha kwa yule tajiri na akubali kuolewa naye, na Evans aende kujisalimisha kwa huyu tajiri. Basi da, bibie analia kinoma, anawaza kinoma, baba yake ameshatekwa, huwezi kuamini. Da, basi bibie anaumia, na mshikaji Evans anamwambia usijali binti, nitamsaidia baba yako, baba yako atakuwa sawa, we tulia. Basi baadaye ikabidi wafunge safari. Binti anakuja kutembelea mazingira ambayo ameambiwa kama anamtaka baba yake, basi binti Lilian pamoja na Evans waende. Basi kweli wakaja mpaka kwenye umjengo. Binti anashuhudia baba yake anateseka kinoma, baba yake anateswa hadi sio poa na huyu tajiri. Basi binti anakuja kuambiwa kama anamhitaji baba yake, basi binti akubali kuolewa na huyu tajiri, la sivyo baba yake na binti atauawa. Da, basi binti anawaza kinoma, huwezi kuamini. Na huyu mshikaji Evans yeye hana hata ujanja ajue afanyaje. Basi mshikaji akawa anamfariji tu binti Lilian, wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mara ghafla basi mshikaji Evans anapigwa kinoma pamoja na bibi Lilian, na bibi Lilian anakuja kuchomwa kisu, maskini ya Mungu, huwezi kuamini. Bibi Lilian pamoja na Evans wote wanadondoka chini. Ghafla binivu, mara polisi wanakuja kuvamia. Kumbe polisi walishapewa taarifa kuhusiana na mambo ambayo huyu mzee Mafia akafanya. Basi mara ghafla polisi wanakuja kuvamia hii sehemu na wanakuja kumkamata huyu mzee Mafia. Basi mzee anakamatwa, lakini hali ya bibi Lilian ni mbaya kinoma, na mshikaji Evans anamkimbiza hospitali. Basi mshikaji anawaza kinoma, huwezi kuamini, hajui binti kama atapona. Basi Evans anamuuliza daktari, bibi Lilian kule ndani anaendeleaje? Lakini daktari anasema bibi Lilian anaendelea vizuri. Basi baadaye bibi Lilian anakuja kuruhusiwa, na bibi Lilian huwezi kuamini kapona. Basi bibi Lilian anamwambia anampenda kinoma mshikaji Evans kwa sababu Evans kamsaidia, na bibi Lilian anahisia na Evans. Basi hao wawili wakawa wanapeana kisi na wanapendana kinoma, huwezi kuamini. Basi baadaye wanakuja kupakizana kwenye gari na hao wawili wanarejea nyumbani, watakuwa wanaishi pamoja kwa sababu wanapendana kinoma. Na mara ghafla basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Binafsi nimeukubali kinoma. Yani hapa kilichobaki na mimi nikatafuta mke wa bosi ambaye kalazimishwa kuwa na bosi kwenye mahusiano, halafu tupendane tu. Kama yupo ajitokeze hapo kwenye comment za Jokes Guy. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza. Eti ukipewa milioni 100 maisha yako yote kila ulichokifanya kinaonekana kwenye TV mbele ya wazazi wako, je, utakubali? Na comment ya kwanza anaitwa Lucy, big time kwa comment yako, anasema tu pesi ya kwenda ina miondoko ya kiume. Na comment ya pili anaitwa Agrina, anasema tu nakubali, big time kwako Agrina. Na huyu anaitwa Official Blanco, anasema kaka roboti siwezi kabisa. Na huyu anaitwa Teddy Teddy, big time kwa comment yako Teddy Teddy pia. Na huyu anaitwa Meli Alma, anasema we bora niache hiyo milioni 100 kwa kweli kuliko kuangalia video zangu mbele ya wazazi. Basi big time kwako. Na huyu anaitwa Sheila, anasema tu unyama, halafu anaweka hiyo kopa unyama pia Sheila. Na huyu anaitwa Mariam, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Nasifa, anasema mimi nakubali kozi, najua tukitoka hapo lazima wanifukuze, naenda zangu Ulaya na watumia pesa ya maisha. Big time kwako Nasifa pia. Na huyu anaitwa Ragos, anasema nisome kama Makata, mimi nakubali, big time kwake. Na huyu anaitwa Jackie, anasema tu mimi nakubali. Na huyu anaitwa Tatuda Mabakali, anasema tu unyama mwingi, big time kwako. Na huyu anaitwa Mawoka, anasema roboti no, siwezi kufanya hivyo. Na huyu anaitwa Abdullah, anasema una makusudi na wewe. Haya, big time kwako Abdullah. Na huyu anaitwa Yulia, anasema nakubali kabisa, yani andaeni pesa zangu, big time kwake. Na huyu anaitwa Emma, anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Hadija pia anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Moka, anaweka mikopa kama yote. Na huyu anaitwa Sami, anasema no no, afu anaweka tu hizo kopa. Na huyu pia anaitwa Siombwa, anasema no roboti, kwa kweli siwezi, big time kwako Siombwa. Na huyu anaitwa Chris, anaweka tu robotingwa, alafu anaweka tu hizo alama za fire, moto kama wote. Na huyu anaitwa Aisha, anasema hapana, Afadhali nibebe hizo milioni 100 kwa kweli. Big time kwako Aisha. Na huyu anaitwa Justin anasema tu DJ, na huyu anaitwa Zaina anaweka tu hiyo alama ya tupo pamoja. Lakini pia pana huyu anaitwa Zainabu anasema nilikuwa naumwa, ila nilipoona hii movie nimejikuta nacheka kwa kweli. Big time kwako Zainabu. Na huyu anaitwa Chris ana comment yake ya pili anaweka tu hizo fire, na hii ndiyo comment ya mwisho kwa siku ya leo. Lakini kama hujadondosha comment yako, hebu dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Eti ikitokea nchi imeuzwa halafu raia inatakiwa tugawane pesa, kila raia atachagua kiasi cha pesa ambacho anataka, halafu anatengenezewa passport pamoja na visa na anachagua kwenda nchi ambayo yeye anataka. Je, wewe utataka shingapi? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote nitavisoma na vitasikika live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia unaweza ukashow some love kwa kushare kwa marafiki, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.